Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Jacqueline Wolper bana. Jacqueline Wolper amefungua kupitia ukurasa wake wa Instagram bana. Star wa filamu na mfanyabiashara nchini Tanzania Jacqueline Wolper ameandika ujumbe huu katika ukurasa wake wa Instagram bana. Ni kama vile ametupa kijembe upande wa pili kwa Madam Wema Sepetu bana, baada ya juzi Wema Sepetu bana kuhojiwa katika kituo cha Global pale alivyokuwa anafanya interview pale Global Online na kuulizwa kuhusu mtoto na unaona ilionekana kabisa anatoa machozi bana. Lakini bana Jacqueline Wolper amekuja na kusema ya kwamba ni kama vile anamwombea, maombi yangu ni kwa kila mwanamke mwenye uhitaji wa mtoto, basi Mungu akamjalie na akaitwe mama. Nasema wenye mahitaji, nasema wenye mahitaji kwa sababu sio wote wanatamani kuwa na kuitwa mama. Nasema na wenye mahitaji, nasema na wenye mahitaji kwa sababu sio wote wanatamani kuitwa mama. Unaona bana, sio wote wanaotamani kuitwa mama bana. Aliendelea kwa kusema ya kwamba so barikiwa leo in Jesus name, pokea na ikawe kweli pokea na ikawe kweli kwa kuamini yeye aliye juu, kwa kumwamini yeye aliye juu, Jesus Mwenyezi Mungu bana. Akashukuru bana, asante Mungu kwa kunifanya. Akaendelea kusema asante Mungu kwa kunifanya kuwa mama, na mie ni mama wa mtu sasa. Asante Mungu kwa kunifanya kuwa mama, na mimi ni mama wa mtu sasa. Nafurahia baraka hii na kuiombea kila siku, na ukazidi kunipa uzao nisiishie hapa tu. Akazidi kumpa uzao na asiishie hapa tu, nikawe mama wa watoto kadhaa kwa baraka zako, naamini ni itawezekana. Weka emoji ya kushukuru bana, kushukuru Mwenyezi kwa baraka zako. Inaonekana, yani inawezekana kwa baraka, inawezekana kwa baraka za Mwenyezi Mungu ambaye alimpa kizazi cha mara ya kwanza na anaweza tena kurudia kwa mara nyingine. Lakini aliendelea kusema kwamba Mungu nilindie huyu kijana, Mungu mlindie huyu kijana, kijana wake sasa. Shetani akae mita nyingi sana, shetani kaa mita nyingi sana na kijana huyo, ili akawe baba wa watoto. Akawe baba wa watoto. Nimpe zawadi hii yeye tu aliyeniheshimisha kuwa mama leo. Akaweka emoji ya kulia, afu akaweka emoji ya love, afu akamtagi Rich Mitindo ambaye ni baba wa watoto wake bana. Wolper bana, Wolper, Wolper bana amempa zawadi. Ampe zawadi gani bana baba wa watoto wake bana, eh? Ni raha iliyoje bana kuwa na mtoto. Naona raha ya Wolper bana kuwa na mtoto bana. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakashusha komenti zao. Huyu naye anajielezea kila siku kama nabii. Huyu naye anajielezea kila siku kama nabii wa uongo anayetaka sadaka zetu. Huyu naye anajielezea kila siku kama nabii wa uongo anayetaka sadaka zetu. Ndivyo huyu kiduku bana, unaona? Lakini jamani, watu hadi tumechoka. Ina maana yeye ndo amezaa peke yake? Kila siku wimbo huu huu, kila siku wimbo ni huu, yani kila siku ni lege hii. DJ anabadilika lakini wimbo ni ule ule. Kila siku wimbo ni hii ule ule bana. Lakini Jojo alikuja akasema kwamba sio kweli, sio kweli bana, hakuna mtu ambaye hataki, hahitaji. Hakuna mtu ambaye hahitaji kuitwa mama. Hakuna mtu ambaye hahitaji kuitwa mama au kuitwa baba. Hata hao ambao hawahitaji ni swala la muda tu. Hata hao ambao hawahitaji kuitwa mama wala baba ni swala la muda tu. Hilo ila kuna wakati utafika na atapokutana na mtu sahihi ndo uhitaji wa mtoto unapokuja. Wanaosema mi sitaki kuwa na mtoto hapo ni wawili, pengine Ametafuta mtoto sana na hajapata, so ni kama amekata tamaa, ni kama tu amekata tamaa au hajakutana na mtu sahihi ambaye atatamani kuanzisha familia na huyu mtu. Time is everything. Time is everything. Muda ni kila kitu bana. Unaona bana, muda ni kila kitu bana. Kuna kila mtu anatamani kuwa na mtoto bana. Kweli kabisa, wengine hawapendi watoto, wakipata wanatupa. Kweli kabisa, wengine hawapendi watoto, wakiwapata wanawatupa bana. Unaona Yeremia 1, huyu alisema Yeremia 1:19, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Mr. Pastor bana, nao watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Hiyo ni Yeremia bana, kutoka maandiko katika kitabu cha Biblia Takatifu, kitabu cha Yeremia 1:19, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda, asema Bwana, ili akuokoe. Unaona bana, lakini huyu hapa alikuja, wazee bila ndoa au mfumo wa miili yetu kwamba ambaye yuko poa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba shetani hana shida, msingizieni tu. Shetani hana shida, we msingizie tu. Lakini huyu hapa alikuja, umri kisha watupa mkono na mkichoka kudanga. Umri kisha watupa mkono na mkichoka kudanga ndio mnatamani watoto. Umri kisha watupa mkono na mkichoka kudanga mnatamani watoto. Kuwapata ndio inakuwa mtihani, maana vizazi vinakuwa vishalegea sana. Ikitokea umebahatika kunasa ndio unakuwa unaitwa mama ushauri. Ukitokea umebahatika bana kupata mimba kwa sababu umedanga sana kipindi kirefu, ukatokea umepata bana mimba, Ndio unakuwa mama ushauri bana. Unaona? Unakuwa ni mama ushauri, tunakuita bana mama ushauri. Ila Mungu akikujalia ukaitwa mama ni jambo la heri sana. Mungu akikujalia ukaitwa mama ni jambo la heri sana. Ni kweli kabisa, mtateswa sana. Kweli kabisa mtateswa sana. Hakika ukiwa na kidume nyumbani, hata ukitembea kule, hata ikitokea Mwenyezi Mungu amekuchukua, utabakiza chata duniani kuwa yule ni mtoto wa fulani. Watakuwa wanakumbuka kwa mema yako na mabaya wako kwa kumwangalia yule mtoto. Labda kimfano, unaona, labda kimfano anasema mama wa yule binti alikuwa anadanga sana. Mama wa yule binti alikuwa anadanga sana, lakini sasa hivi ni marehemu. Unaona bana, alitolea mfano huo tu. Mama wa yule binti alikuwa anadanga sana, lakini sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo watakuwa wamepata kitu cha kuangalia, huyu mama wa huyu binti kipindi hicho bado yupo hai, alikuwa anafanya hiki na hiki, labda alikuwa ni mwema kwa hiki na hiki na hiki. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, ndio issue ambayo ni Wema Sepetu bana anaililia sana kuhusiana na mtoto. Lakini Jacqueline Wolper, Mrs. Rich Mitindo bana, yeye amefunguka na kusema anampa shukrani bana aliyomsababisha au aitwe mama. Rich Mitindo anamshukuru Mungu na anawaombea wote wenye uhitaji akiwemo Wema Sepetu na wengine wote ambao wana uhitaji wa watoto. Amewaombea kwa Mwenyezi Mungu bana, Mwenyezi Mungu awajalie ili wapate mahitaji ya moyo wao kwa jina la Yesu Kristo. Anaamini watapokea baraka hizo kama yeye alivyozipokea. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, weka komenti yako hapo chini, na kama unaamini au unaamini swala hilo kama lipo, weka komenti yako hapo chini ili